Sale. Vipi? Poa. Niambie mdogo wangu. Mbavu utapona. Ukija tutaenda hospitali, tukishatoka hospitali una ndiyo. Nitakupikia mdogo wangu, sijali, utakula. Ukitoka tu utakula, sawa? Wakikuita unaitika, lakini sauti imekauka. Wakikuita unagonga, umesikia? Subhanallah, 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 subhanallah. Oh, Mwenyezi Mungu, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Guys, yule babu alikuwa naye amekufa. Guys, siwezi tena kuwa live. Mungu akipenda.
Ni kama ulikatisha live yako ni kama ulipokea taarifa ambayo ilikuumiza zaidi, ni nini hasa alikueleza?
Sio mlengwa kwenye kulizungumzia hili, yeye ananipa taarifa kama ndugu, lakini sio mlengwa kuzungumzia hili. Yule mimi ni mdogo wangu ambaye nimeachana na marehemu mamangu mdogo. Tumenyonya wote ziwa moja, tumezaliwa wote siku mbili tofauti. Baada ya kuzaliwa mama yake alifariki. Baada ya mama yake kufariki na mimi nilikuwa bado kwa mama, kwa mama akawa anatunyonyesha sisi wawili.
Yeye anaitwa nani? Saleh nani?
Saleh Shabani.
Na Saleh ametokea mkoa gani?
Ni mtu wa Tanga.
Ni mtu wa Tanga.
Ya.
Anakuambia hapo aliko pana mazingira gani, kwa maana ya kwamba yuko na watu wangapi?
Watatu.
Wako watu watatu sehemu aliko. Lakini sana anakuambia kwamba anasikia watu wanaogonga kwa karibu.
Ya, wanasikia hiyo hali, na anajaribu yeye pia kuwasiliana nao kwenye hiyo hali, lakini mbavu zinabana sana. Anasema tuna imani litapita salama, Mungu yupo, tunaomba Mungu atusaidie sana kwa hao ambao wenzetu ambao wameshaondoka, Mungu hiyo inatosha hapo alipofanya panatosha, atutolea wengine watu waliobaki wakiwa wazima.
Amina, naamini Mungu atatenda hivyo.
Amina.
Na Salehe ametokea mkoa gani?
Ni mtu wa Tanga.
Ni mtu wa Tanga.
Ya,
Na yeye alikuwa anafanya shughuli gani Kariakoo?
yeye alikuwa kama yuko dukani kwa rafiki yake, ni wale watu ambao wanaitwa wateja, alafu kuna asilimia percent wanakuwa wanagawana, niseme kwa lugha ya kujulikana wanasema ni winga.
Mm.
Ya.
Okay, na yeye ana umri gani?
Ana miaka 23.
23.
Ya.
Okay, na kwao wako watu wangapi?
Kwao yuko peke yake.
Ndio. Hao ni mtoto wa pekee kwa mama yake ambaye mama yake pia ni marehemu.
Ya, ni mtoto wa pekee ambaye ni marehemu mamangu mdogo, ni mwana wa pekee. Tunaingia na live TikTok kwa ajili ya kuwapa moyo wengine, ili mtu asije akaona kama hili tatizo upande wake Mungu amelifanya kama mtihani.
Mm. Mm. Mm.
Wale waliokuwa kule wanahitaji ni moyo, wanahitaji baraka, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baraka zimeshushwa kwao, wataendelea kusurvive, lakini ni inaumiza sana, inaumiza sana. Hatuwezi kulaumu kwa pande zote kwamba labda mlengo mwenye mjengo wake, au hatuwezi kulaumu serikali, hatuwezi kulaumu chochote, kwa sababu hii kitu ni kitu ambacho kinakuja kama mtihani.
Mm.
Tunakumbushwa Mungu yupo, tukatufanye ibada, tumrudie.
Kuna message ambazo maybe umetumiana naye pengine?
Na chati naye sana sana, hata nilipo nina simu mbili, moja na chati naye, moja ninaongea na wewe.
Ndio. Ndio.
Ni moyo tu, ni mbavu zinauma, mbavu zinauma. Dada, mbona nasikia watu wanaongea? Dada, mtu ananiambia gonga na gonga.
Mm.
Dada, mbona mimi sifikiwi?
Mm.
Naambia unafikiwa, kwa wengi, kwa wengi mnafikiwa. Dada, mimi na njaa, najua
Ndio.
hivyo
Ndio message anazokutumia.
nyingi anatuma nani yupo huko hapo nje, namdanganya nipo huku nje, lakini nimeshindwa kuja, afya yangu haiko sawa, nina asma mimi, na pale kuna vumbi kali sana, ila wapo ndugu wengi sana.
Pole.
Kwao nachomshukuru Mungu ni mtu ambaye ukitumia meseji anajibu, dada, vocha inaisha, nitumie hivyo. Utatoka bwana, utatoka wazima. Tunamwomba tu Mungu.
Sasa na wewe unaitwa nani? Mm.
Naitwa Hadija,
Hadija nani?
Hadija Shabani,
Hadija Shabani.
ndiyo.